Majina naitwa Emmanuel Yaule, ni meneja wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo MNRT SACCOS, ambacho ni chama cha Wizara ya Maliasili na Utalii kilichoundwa kwa watumishi kwa madhumuni ya kutoa huduma kwa watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wasemaji wenzangu walivyosema, inaenda kugusa sekta zote, machinga wote, ushirika wa machinga, bodaboda, wenye daladala, wafugaji, wakulima, kila mtu ushirika unaenda kuugusa. Sasa inabidi tuone umuhimu wa ushirika, na sisi ambao ndio tunaenda kuwa makao makuu tuamke sasa na tuone faida ya kuanzishwa kwa benki ya ushirika.
Na chama hichi kilianza mwaka 2010 na mpaka sasa kinaendelea kutoa huduma kwa wanachama wake kwa kuweka akiba na kutoa mikopo.
Hivi ninavyoongea, hisa ya benki ya ushirika, hisa za benki ya ushirika, hisa moja inauzwa shilingi 500.
Kwa sasa kuna mikopo ya aina nne: mikopo ya mkopo wa dharura, mkopo wa maendeleo, mkopo wa chapchap na mkopo wa sikukuu.
Na pale kwetu sisi Kilimanjaro tunasema tunaziuza hizi hisa kimachinga.
Na kwa sasa ofisi inaendelea kujinasibu na kujitanua zaidi kwa sababu wanachama wetu wako Tanzania nzima.
Hisa moja ni shilingi 500. Ili mtu apate ile certificate ya kumiliki hisa za benki, yani na yeye awe anatembea anasema mimi nina benki, anatakiwa awe na hisa za shilingi 200,000.
Tunachotaka kufanya ni kupunguza riba na kutoa mikopo nafuu. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya assessment na wanachama wanakubali na kuridhia mabadiliko na mapendekezo, na tunazidi kumshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunakuwa na kupata wanachama wapya kila siku.
Na sasa hivi tunavyouza zile hisa, tunaruhusu mtu mmoja mtu anunue hisa ya shilingi 10,000, anunue hisa za 50,000, anunue hisa za hiyo, na yeye anakuwa kati ya wanahisa wa benki.
Chama chetu kiko Tanzania nzima, na kwa mujibu
Hizi hisa hizi zinauzwa kwa watoto, tunauza kwa tunaweza ukamnunulia mke wangu, unaweza ukamnunulia mume wangu, wote dirisha limefunguliwa la kuuza hisa.
wa taarifa tulizonazo ni kwamba sisi tuna wanachama kwenye taasisi karibuni 5 na tunazidi kujitanua kwa 5. Kwa mfano
Lakini kwa vyama vya ushirika kuanzia shilingi milioni 2 unanunua hisa na unapewa ile certificate ya kununua hisa.
tuna wanachama wako UNESCO, kuna wanachama wako Wizara ya Michezo ambao walikuwa maliasili wametoka wameenda Wizara ya Michezo. Tuna wanachama wako TANAPA na tuna wanachama sasa wako TFS na TAWA.
Habari njema au mbaya ni hii, benki inapoenda kutangazwa kuwa benki ya ushirika, sisi hatuwezi tena kuuza hizi hisa pale Kilimanjaro au katika matawi ambayo yataanzishwa au hapa Dodoma ambapo panakuwa ni makao makuu.
Hizi ni taasisi zilizo chini ya wizara, lakini pia tuna wanachama ambao wako chuo cha Hombolo na tuna wanachama wengine wako chuo cha utalii, chuo cha taifa cha utalii. Kwa hiyo tukisema kwa Maliasili na Utalii ni taasisi ambayo ina cover Tanzania nzima.
Hizi hisa zitaenda sasa kuuzwa katika soko la hisa Dar es Salaam, na bei ya hizi hisa haitakuwa shilingi 500 tena.
Na saizi tunaombwe kwa maana kwamba tunatakiwa tujitangaze vizuri kwa sababu tuko Tanzania nzima.
Wale ambao watakuwa wameshanunua hisa watapata faida ya thamani ya hisa zao kupanda, na wale ambao watakuwa hawajanunua watapata
Shida iliyotupata ni kwamba tulikuwa tuna shortage ya watumishi na tunaendelea kuongeza watumishi kila mwaka. Tunaendelea kufanya pamoja na bodi iliyopo, tunazidi kuongeza wanachama wapya, na kwa wanachama wanaoongezeka kwa mwaka ni takriban kwa asilimia tumejipangia kila mwaka tu tunaongeza wanachama wapya asilimia 95 mpaka 97.
bei ambayo haitakuwa shilingi 500. Kwa hiyo watanunua kwa bei ya juu tofauti na ilivyo sasa. Faida nyingine kama alivyosema mwenzangu, walio na bima nikupe taarifa tu kwamba benki hii ya ushirika ilikuwa inaenda kufa.
Maana kwamba sisi kwa mfano kwa taasisi ndogo zina wanachama, zina watu watumishi zaidi ya 1000 2000.
Tunamshukuru sana marehemu Rais Magufuli aliyefanya jitihada kubwa pia kuifufua benki ya ushirika.
Kwa tuna uhakika kwamba kila mwaka, kwa mfano mwaka jana tumeongeza wanachama, tulikadiria kuongeza wanachama 186, sorry, tumeongeza wanachama 89.
Tulipoanza transformation ya benki hii mwaka 2020, tulikuta hali ilikuwa ni mbaya.
Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata wanachama wapya kila mwaka, lakini hatuwezi kupata wanachama wapya bila kuongeza wanachama, yaani kuongeza juhudi za kujitangaza.
Tumefanya kazi mwaka wa kwanza, tumelipa madeni ambayo benki ilikuwa inadaiwa na kufunga na faida ya zaidi ya milioni 273.
Mwaka huu tumekadiria kuongeza wanachama 100 ambao sasa ni target ambayo kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, lakini tunafanya kazi kushirikiana na makamishna, watu mbalimbali, watu viongozi wa serikali, na hao wote wanatusaidia kupush ili SACCOS ikue.
Ushirika haikuwa rahisi. Najua mmekulia kwa sababu hamuelewi. Kwa hali ambayo benki imekuwa nayo, tulikuwa tukipita mtaani tumevaa t-shirt za benki, tunatukanwa ni wezi.
Na kwa miaka hii ambayo tuliopo mpaka sasa SACCOS inakuwa na ina portfolio. Kwa mfano kama saizi tukifunga mwaka tutakuwa na portfolio ya bilioni 1.
Lakini tulihamasisha watu wakaelewa tena ushirika, watu wakawa na imani na wakarudi kufanya biashara na sisi na tukafunga na faida 63.
Kwa hiyo sio chama kidogo na kinahitaji tu kusogeza nguvu, kuongeza nguvu, kujitangaza ili na wanachama wote wanufaike na mikopo. Kwa sasa kwa utaratibu toka chama kimeanza kuna utaratibu ambao sisi watendaji ndio
Yaani hapo ni baada ya mishahara na shughuli zote, faida iliyopatikana ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1.9.
tunawasiliana. Kama mtu anataka kupata huduma zetu lazima ahusiane na ofisi.
Mwaka huu tunategemea kwamba tunapoenda kufunga mwaka, wanahisa wanaenda kuanza kupata gawio la faida ya benki yao ya ushirika.
Lakini kwa mwaka huu sasa tuna kupitia bodi ya chama na sisi watendaji tulikuja na wazo la kutengeneza website ya chama, ambapo natumai mpaka mwezi wa 7 tutakuwa na website ya chama ambayo wanachama watakuwa wanaomba wanachama online kupitia website, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuomba mikopo kupitia online, lakini pia hata kama atakuwa anatamani kuomba akiba zake atakuwa anaomba kupitia online.
Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine kwamba utapata gawio la faida ambayo benki imetengeneza. Lakini uwekezaji salama, tunapowekeza katika benki yetu tuna uhakika wa uwekezaji ule.
Na sasa tunafanya tu pia jitihada za kutengeneza mifumo thabiti ya uhasibu na fedha ya ndani.
Faida inaenda kuongezeka thamani kwa hisa. Hisa zetu zitakuwa zinaongezeka thamani kila wakati.
Kwa hiyo jitihada zinaendelea, hatujabaki hapo hapo, na ndio maana kwa human resource tulionayo tunazidi kupush ili Mungu atusaidie, na bodi ya chama inazidi kupush, inafanya jitihada ya kushirikiana kwa karibu ili kila jambo liende kwa usawia.
Wale walionunua hisa za CRDB, kama wale wa 96 97, nadhani wananielewa vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba uwekezaji huu unavyoendelea kuongezeka, mwamko unavyoendelea Tanzania nzima kuwekeza kwenye benki ambayo itakuwa inafanya kama nchi nzima.
Kwa sababu dhamana ya mikopo mpaka uende kwenye mali ni kwamba chama kimekuwa au mkopo ni mkubwa sana ambao lazima chama kifanye assessment, labda kinahitaji hiyo mali.
Kama nilivyowaambia, tunaenda kuanza kwa mazao ya aina ya kimkakati: tumbaku, korosho, pamba pamoja na kahawa na zabibu pia.
Lakini mara nyingi kwenye sheria ya ushirika inasema mkopaji anatakiwa akope mara 3 ya akiba zake. Kwa hiyo sisi dhamana ya mkopo wako, hasa mkopo wa maendeleo, ni mara 3 ya akiba zako.
Dodoma safi, Dodoma safi. Huduma za TEHAMA ambazo nazo ni za kisasa zaidi.
Na tunaendelea kusisitiza wanachama waendelee kukopa kulingana na akiba zao.
Mwezi huu wa 5 mwishoni tutaanza huduma za kibenki kupitia simu zetu za viganjani.
Kwa hiyo tunakidhi matakwa ya sheria ili mwanachama ndio atakuwa anakopa. Kama kwa sio mwanachama huwezi kukopa.
Kwa hiyo huduma zote na taarifa za kibenki tutaenda kuzi
Asante.